Cha mkataba huu kinasema pamoja na kuwa tunabanwa kisheria na kile kifungu cha kwanza cha shughuli za awali, mkataba huu kwa ukamilifu wake utaanza kufanya kazi pale ambapo rais, serikali itakapopeleka kinachoitwa instrument of ratification, itakapopelekwa kwa upande wa Dubai, yaani ile hati ya kwamba bunge limeridhia mkataba. Kwa kauli hiyo ya CCM, manake wanampa kibali rais aruhusu hati ya kuridhia mkataba ipelekwe Dubai ili mkataba uanze kufanya kazi. Tunarudia tena kumwambia Rais Samia, Rais, nchi hii ni ya Watanzania, sio yako binafsi. Usiipeleke hiyo hati Dubai, mkataba huu usianze kufanya kazi. Kwa la kwanza, Rais, usipeleke hiyo hati, hata baada ya kauli ya CCM ya jana, hata baada ya rais mwenyewe kuongoza kikao cha NEC na kamati kuu ya CCM na CCM kubariki mkataba huo mbovu. Lakini pili, bado tunamtaka rais kwa mamlaka yake aliyonayo kikatiba ahakikishe huu mkataba mbovu unarudishwa bungeni na kufutwa, usiwe mkataba tena ambao nchi yetu inao. Na katika hili tunaiambia CCM na tunaiambia serikali, tutaendelea kuzunguka nchi nzima kuwaambia Watanzania ukweli juu ya ubovu wa mkataba huu. Kadiri wanavyozidi kuwa kiburi na kuendelea na mkataba mbovu, ndio kadiri na sisi tutakavyozunguka ili Watanzania kwa pamoja tuwe na hasira, hasira dhidi ya serikali. Ni bahati mbaya sana kwenu wana Ukonga kwamba mbunge anayeitwa mbunge wenu, sijui kama ni mbunge wenu au sio mbunge wenu, ni mbunge wenu, ni mbunge wao, si ndio? Yule mbunge wa CCM wa Ukonga, baada ya ule wizi wa kura, alipofika kule bungeni akakabidhiwa cheo, ndio mwenyekiti wa kamati ya bunge ya uwekezaji. Dadangu pale amesema wakati mwizi, si ndio? Umesema hivyo dadangu? Sasa mwizi wa kura ndio anapewa kazi ya kuwa mwenyekiti wa uwekezaji wote nchini. Sasa yeye ni sehemu ya timu hiyo inayozunguka. Alianzia mkutano wa waandishi habari Dar es Salaam, jana alikuwa Mbeya, wanazunguka eti kueleza mazuri ya mkataba. Kama kweli huo mkataba ni mzuri, aanzie kuja hapa Chanika Zingiziwa, azungumze na nyinyi wananchi, mumpe kibali. Lakini kwa sababu hatokani na ridhaa yenu, anaacha kazi ya kukutana na nyinyi, anakwenda kuzunguka kueneza uongo. Tiba ya watu kama hawa ni kujiandaa kumwondoa kwenye ubunge mwaka 2025. Na wanajipendekeza. Kulikuwa na mwingine wa Dar es Salaam, yani wabunge wa Dar es Salaam, Dar es Salaam ambayo ndio ilikuwa ina wabunge wakizungumza bungeni, bunge linasimama. Dar es Salaam ya sasa ndio wapambe wa chama wa serikali. Mwingine alikuwa Ubungo pale akatetea tetea kidogo mkataba, amekabidhiwa uwaziri. Hasara tupu. Yaani kwa sababu bandari ya kwanza kubwa kwenye mkataba huu kwa mujibu wa appendix 1 ya mkataba ni bandari ya Dar es Salaam, kabla hazijaanza bandari nyingine za kwenye maziwa na mito kuchukuliwa. Wabunge wa Dar es Salaam ambao ndo wangepaswa kuwa wa kwanza kusimama kwa niaba ya wananchi, wabunge wa Dar es Salaam Wamewasaliti na wanawasaliti wananchi wa Dar es Salaam. Lazima tuondoe CCM Dar es Salaam yote hii.